Kuelekea katika mchezo huu ambao ndio mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii, na ndio mchezo wenye hadhi kubwa kwa weekend hii, na ndio mchezo maarufu kuliko michezo yote weekend hii, na ndio mchezo unaofuatiliwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii kwa sababu nyingi, lakini mojawapo ni mchezo ambao matokeo ya awali yanatengeneza hamu kubwa katika mchezo wa marudiano. Kila mmoja anataka kuangalia nini kitatokea. Je, Power Dynamos wataweza kumzuia Simba siende kwenye maisha yake ya kawaida kwa maana ya hatua makundi, ama Simba ataendeleza ubabe wake wa kwenda hatua ya makundi? Lakini ukubwa wa Simba Sports Club ndio ambao unaofanya mchezo huu uwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo mchezo kati ya mnyama Simba Sports Club na Power Dynamos ndio mchezo namba moja wenye mvuto barani Afrika. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo, ndio mchezo wenye mvuto zaidi. Watu wote wanasubiri kuuangalia. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kupata ile familiarity ya uwanja. Tangu tumeanza msimu huu hatujautumia Azam Complex, kwa hiyo isingekuwa busara tarehe 1 tunadumbukia pale Azam Complex, alafu sisi tunashangaa Azam Complex na Power Dynamos wanashangaa uwanja. Sasa ili kutengeneza mazingira ya uelewa wa uwanja, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex. Wapo wachezaji wengi ambao wanaifahamu Azam Complex, lakini wapo wengine ambao ni wageni katika uwanja Azam Complex. Kwa hiyo ilikuwa lazima na ni muhimu tufanye mazoezi hapo ili wachezaji wazoee mazingira ya Azam Complex. Mazoezi yetu ya leo yamefanyika na kuisha salama, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha. Na kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos, wachezaji wawili pekee ndio ambao watakosekana, watatu. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye wote tunaifahamu kesi yake, bado anajitafuta kurejea katika ubora wake ili aanze kuitumikia Simba, na kwa mujibu wa maelezo ya kwanza madaktari ni kwamba Aish atarejea rasmi langoni ufikapo mwezi wa 10. Lakini vile vile mwingine ambaye atakosekana ni Henock Inonga Baka. Sote tunakumbuka aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo atakuwa nje, na kwa mujibu wa madaktari atakaa nje yani kuanzia sasa takriban siku 10 mbele, kwa maana wiki moja na nusu. Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Power Dynamos, Inonga Baka hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Na wa mwisho ambaye atakosekana ni Aubin Kramo ambaye na yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu. Aliumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome, na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu, naye vile vile ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamos. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ni siku ya mnyama kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tuwekane wazi, sisi hatuendi kuandika historia ya kuingia ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunakwenda kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakwenda kuingia kwenye vitu ambavyo tumevizoea Simba Sports Club. Hatua ya makundi Simba Sports Club ni njia ya kuelekea kwenye mafanikio yetu, na mafanikio yetu msimu huu ni hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Tunafahamu mchezo ni mgumu dhidi ya Power Dynamos. Nyote mliona namna ambavyo walitusumbua nyumbani kwao, namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu, lakini wanakuja nyumbani kwetu Tanzania, wanakuja Dar es Salaam, wanamfuata mnyama, sehemu ambayo hakuna mtu aliwahi kutoka salama. Kila aliyekuja hapa kwenye hatua kama hizi amewahi kukutana na madhila mazito, na ndo hicho hicho anakwenda kukutana nacho Power Dynamos. Atajuta sare ya 2-2 aliipataje? Ni bora angekubali aishe nyumbani kwake, hapa kazi iwe nyepesi. Lakini madhali ameleta ubishi, niwahakikishieni tu kwamba tarehe 1 Ya mwezi wa 10 mtamsahau Power Dynamos, atapigwa na kuchakaa vibaya mno. Vijana wa Simba Sports Club wako tayari na tumeshawaambia hii sio timu ya kushindwa kwenda hatua ya makundi. Tumeinvest vya kutosha, tumefanya usajili mkubwa, na kama haitoshi, hatua ya makundi ni sehemu ya mapito yetu Simba Sports Club.